Kaka, haya hapa maji.
Ah, sawa.
Haya huko.
Ah. Shukrani sana mdogo wangu.
Wewe Rebeka, unatoka wapi?
Nimetoka kwa yule mama aliyemuua yule mtu aliyochukua hati zetu.
He? Sasa hizo hati ziko wapi sasa?
Nimeshindwa kuzichukua kwa sababu nyumba ya yule mama ina zindiko, zindiko ambalo mimi kwa sasa siwezi kuingia, ila nitajipanga na kurudi tena, kisha nitazichukua.
Hivyo mdogo wangu Rebeka, hivyo ni nani mwenzetu? Nabii, mchawi au mwanga? Mbona sikuelewi? Hebu niambie wewe ni nani?
Hata nikuelezea Fina mdogo, huwezi kunielewa.
We bwana, we niambie, mimi nina masikio mawili, naweza kusikia vizuri na kukuelewa. We niambie, we ni nani?
Sawa, ngoja nikwambie. Mimi ni binadamu jini.
Hivi wewe, kwa hiyo umekaa umejitafakari unidanganye mimi hivyo? Mimi unaniona kama watoto wenziwe? Haya binadamu jini, tuondoke nyumbani.
Lomi.
Naam.
Unajua sababu ya mimi kukuita tukutane hapa?
Hapana, sitambui chochote.
Nataka nikwambie kitu ambacho hukuwa unakijua na wala hukuwaza kama utakuja kukijua kwenye maisha yako. Hivi unajua kwa nini Merimela alikuacha na ukawa mlevi mbwa kama ulivyo sasa hivi? Licha ya mazuri yote uliyomfanyia, ulimuonga mpaka kiwanja chako na mali zako nyingine.
Hapana, sikujua hilo kwa sababu aliniacha dilema. Kwani umeniuliza hivyo ukiwa na maana gani?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu aliyesababisha uishi maisha hayo unayoishi sasa hivi yuko huko na alikuwa rafiki yako wa zamani. Yaani namaanisha Dekan.
Nini? Ina maana Dekan ndo aliyemshawishi Merimela mpaka mimi kuniacha na akaniacha mimi hapa naumia kiasi kile?
Ndio yeye. Na yeye ndiye aliyepanga mipango yote ya wewe kuachana na Merimela. Na pia yeye ndo sababu kubwa ya wewe kuwa unaishi maisha hayo. Maana hata mimi amenifanyia hivyo hivyo kama alivyokufanyia wewe. Amenichukulia wanawake zangu kama watatu hivi. Ana roho mbaya sana yule jamaa. Namchukia. Yaani hapendi kuona binadamu mwenzie ana furaha.
Nisikilize Mchilo. Kwangu mimi atalipia kwa hilo. Kwa yote aliyonifanyia. Alafu ni kwa nini umeamua kuniambia haya yote? Au amekutuma uje kuniambia?
Kwa sasa Shemu, namshukuru sana Mungu kwa sababu kila kitu kimeisha na niko sawa sasa. Naona sio kama mwanzo ambavyo nilikuwa nateseka na fimbo yangu. Kwa hiyo nasema asante Mungu.
Pole sana shemeji yangu. Ni mitihani ya kidunia tu hii.
Ila kwa sasa tumshukuru Mungu kwa sababu umepona.
Ya, ni kweli. Shukrani za dhati anastahili Mwenyezi Mungu. Ila kusema kweli Shem, namchukia sana dada yako Merimela. Kwa sababu kama angekuwa mwaminifu kwenye mapenzi yetu, haya yote alionitokea mimi wala asingetokea. Yaani kuna muda unajua natamani hata kumwombea dua mbaya hata afe yani, ili tu nisiendelee kumuona hapa duniani.
Usiseme hivyo shemeji. Kwa sasa inabidi umsamehe na umsahau. Naamini Mungu atakupa mke aliye mwema.
Na iwe hivyo Shem. Maana natamani tena kuwa na furaha. Na naamini furaha yangu mimi inapatikana kwa mwanamke mwenye mapenzi ya dhati. So Mwenyezi Mungu anijalie kwa kweli. Vipi Shem, mbona niangalie hivyo?
Amina.
Shem, vipi? Mbona hivyo?
Nakupenda.
तू सुबह की पहली किरण, मैं आधी रात की।
Shindwa. Shindwa kwa jina la Yesu. Toka pepo.
Romi, nimekwambia aliyokufanyia wewe na mimi amenifanyia hayo hayo, na ndio maana nimekuita hapa ili tuungane tuweze kumpatia adhabu kali sana, na ikiwezekana tumuue.
Sio ikiwezekana. Ni jambo ambalo inabidi litendeke kwa sasa hivi. Maana hata katika Biblia kitabu cha Hesabu 35:19 kinasema mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakayemuua muuaji. Hapo atakapokutana naye atamuua. Kwa hiyo hata huyo Dekan hastahili kuishi kabisa, anastahili kufa, kwa sababu mimi nilibaki kidogo tu nijue, kwa sababu ya Merimela.
Halo mama. Nilikupigia simu ukawa hujapokea. Nilikuwa nataka nikwambie kwamba huyu mjinga Mchilo amefanya tena jaribio lake la kutaka kuniua. Ila safari hii alitia sumu katika maji ya kunywa. Hapana, mimi sikumuona kwa macho yangu mawili. Ila nilivyomwagiza maji ya kunywa, alitumia kama dakika 10 kisha ndo akaniletea. Jambo ambalo sio la kawaida kwa umbali ambapo mimi nilikuwa nimekaa na yeye kuingia ndani na kuchukua maji kwenye friji. Hilo lilinipa wasiwasi la kwanza. La pili, alivyoniletea yale maji, nilivyoyaweka tu karibu na mdomo, pua yangu ilihisi harufu ya tofauti kabisa. Nilihisi harufu ya sumu ya panya katika yale maji. Hivyo sikuthubutu hata kidogo kuyanywa. Bahati nzuri nikiwa nawaza kwamba nifanye nini, akapigiwa simu, akaingia ndani. Baada ya hapo mimi niliamwaga yale maji. Muda kadhaa akarudi na kuanza kuniuliza, "Vipi kaka, umeshakunywa maji?" Nikamwambia ndio. Akaniuliza, "Hauhisi kama tumbo labda linakuuma?" Nikamwambia hapana, vipi kwani? Akawa ameanza kujingatangata na majibu yake. Hapo ndo nikaelewa kweli huyu alikuwa ametia sumu katika haya maji. Ina maana kama ningethubutu tu kuyanywa yale maji, basi hata sasa hivi usingekuwa unaongea na mimi. Ina maana tayari ningekuwa naitwa marehemu. Ni kweli unachosema mama. Mdogo wangu ni mpumbavu sana. Bado hana tekniki za kuua mtu, ila anajaribu kukurupuka kama unavyodai. Ehe. Vipi wewe huko? Umefanikiwa kumuona yake akitoka kwenye hiyo nyumba alipoingia?
Sawa, wewe endelea kumfuatilia. Acha na mimi nidili na huyu mjinga asiyejielewa. Haya poa. Mbona maajabu. Nimetoka kumuota sasa hivi alafu kanipigia simu. Kwanza niende chooni hapo.
Na vipi kuhusu Merimela? Unafahamu anapoishi? Maana nimeishi kumtafuta sana huyu mbwa na nimeshindwa kumuona.
Kuhusu Merimela sipafahamu anapoishi, ila nina imani tukimkamata Dekani tukamfinya kisawasawa, lazima atatuambia huyo mpuzi mwenzie anaishi wapi.
Nimeuliza hivyo kwa sababu wote wanastahili kufa. Sio huyu mshenzi Dekani wala mpumbavu Merimela.
Sadakta Romi. Na pia huwa mimi napenda sana mtu anayefanya vitendo kuliko kuongea sana. Kwa hiyo kama tumeamua kuungana, basi tusije tukasalitiana, maana mimi sio mwema kabisa.
Hello boss. Hapana, sijapata hizo taarifa. Lakini cha zaidi wanasema kwamba alofanya hilo tukio ni ex wake. Hivyo haina haja kuwa na wasiwasi, maana hawajagundua chochote na hakuna hata mmoja ambaye anahisi kwamba mimi nimefanya hilo jambo. Ndiyo, maaskari wamekuja na mpaka sasa mwili bado hawajaukabidhi kwa ndugu zake, hivyo tunasikilizia hapa. Basi sawa mkuu, ngoja nitoke hapa msibani niende nyumbani nikajiandae. Nitakuja tuzungumze ili unipe hiyo kazi. Ondoa wasiwasi mkuu, niko makini sana. Hakuna mtu yote ambaye atahisi kwamba mimi ni mtu mbaya.
Samahani Joan, nimekutoa pembezoni mwa msiba. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Eti ukinitoa mimi, dada yako alikuwa na urafiki na mtu mwingine au alikuwa anafanya kazi tofauti na saluni?
Dada hakuwa na rafiki zaidi ya wewe hapo. Na kuhusu kazi, alikuwa na kazi moja tu ya saluni. Hakuwa na kazi nyingine yoyote. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna hati nilimpa anihifadhie, ila inasemekana hazipo hapo nyumbani kwake. Au wewe kuna sehemu umeziona? Na kama sio sehemu yoyote ulivyoziona, labda kuna sehemu popote pale alipohifadhi wewe unapopafahamu?
Kuhusu hati za nyumba, hapana, sijaziona. Na pia hakuwa mtu wa kunishirikisha mambo yake sana.
Sasa atakuwa ameziweka wapi jamani? Sikia John, Nilikuwa nakuomba basi ingia chumbani ukague uvunguni, sehemu popote pale labda unaweza ukaziona. Yaani sehemu yoyote ile pale unapojua anapowekaga dada yako vitu vyovyote vile.
Sawa, ngoja nikajaribu kuangalia.
Vipi, umeziona?
Hapana, sijaona chochote. Nimeangalia kote sijaona kitu chochote.
Kwani simu yake iko wapi? Labda naweza nikampata rafiki yake yoyote yule.
Hajakutwa na simu. Alikuwa yeye kama yeye.
Oh mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi mama, ulifanikiwa kuzipata hati zako?
Hapana, sijafanikiwa kuzipata binti yangu.
Na vipi kuhusu huyo bosi wake? Umeshamfahamu au?
Hapana, ila itanipasa nifanye kila namna Rebeka anitajie huyo bosi wake.
Sawa mama, ngoja na mimi nifike mahala mara moja, alafu nitakuja baadaye nyumbani kwako kuona.
Aya, basi sawa. Lakini nilikuwa nataka nikuulize, hivi wewe unawasiliana na Fina?
Ndiyo mama, niliongea naye jana na amesema kikaa sawa atakuja.
Sawa kama mnaongea, ila mi nikimpigia simu zangu hapokei kabisa.
Amna mama, si unajua Fina alivyoondoka hakuwa sawa kabisa. Usijali, ni mawazo tu ambayo yanamsumbua. Akiwa fresh atakutafuta.
Basi sawa, mi naondoka.
Haya, poa mama.
Vipi kaka Dekan?
Ah, safi Mchilo, kumbe umerudi.
Ya, nimerudi kaka, maana nilipoenda kule niliona nimekaa sana. Najua sasa hivi ndugu yangu utakuwa una njaa, maana ndo mida hii ya kupata chochote kitu.
Usijali mdogo wangu. Wewe kwa sababu umerudi, wewe pika pika tu tutakula muda wote, wala usiwaze kuhusu hilo.
Ah, basi sawa blaza. Ila niliongea na blaza mkubwa leo asubuhi, aliniambia anakaribia kurudi nchini. Kwa hiyo naamini kuhusu hilo tatizo lako tutalipatia tiba. Utakuwa sawa kama zamani tu ndugu yangu.
Kusema kweli mdogo wangu, nitashukuru sana Mwenyezi Mungu kama nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Maana nimeteseka sana. Na nashukuru sana. Naona sasa hivi sasa umeanza kubadilika. Na mimi mwenyewe napendelea sana kukuona ukiwa hivyo ambavyo ulikuwa mwanzo. Sio vile ambavyo roho yako ilivyokuwa imeanza kubadilika na kuwa mtu mwenye roho mbaya. Kitu ambacho hata sio kizuri yani. Unajua. Yaani kiufupi ulikuwa umebadilika mno.
Naongea na wewe.
Mangu, Bahati, umenisaliti na mamangu.